Mjambo.
Jambo.
Sisi ni IEBC ambao mlituteua hapa hapa ndani. Sasa tena hapo mnaanza kuklika. Nyinyi mbaya na nyinyi. Naambia mimi siko kwa kutafutia mtu kura. Mimi ni IEBC ambao siwezi kafanyia mtu kampeni. Watu ambao wamesimama, kila mtu tafuta kura zako. Lakini kitu ambacho nasema mimi ndio CEO. Kitu ambacho nasema UCHAGUZI itafanyika.
Chebukati.
Redo.
UCHAGUZI itafanyika tarehe 4.
Saa ngapi?
Kuchelewa itafanyika.
Saa ngapi?
Sasa
Saa. Order.
kura mtapiga vile inastahili, mpige kura. Vile naongea hapa kwa sababu nimevuka mpaka kidogo, ilistahili mimi ndo nimalizie, kwa sababu mlikuwa mnaklika hapo.
Saa ngapi?
Sasa kwa sababu nimeingia ndani niongee mimi. Sasa wacha wale watu ambao tunafanya nao kazi katika tume yangu waongee mambo ambao wamewapangia vile uchaguzi itapangwa.
Cherera.
Sawa, sawa. Asante bwana Spika. Order members. Aya, asanteni sana. So we are members of the commission. Asante. We are members of the commission na tuko na mipango kabambe na tuliwajuliza kuwa we shall be giving the plenary, the floor of the house updates kila siku ili kila mmoja wetu hapa ajue tunatoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi. Kitu ya kwanza, wananchi wengi sana wanauliza mambo na security. Leo asubuhi kama commission, na hao wengine unaona tumekuja nao hapa, tuliandika barua tukaenda kwa police station pale OCS and we wrote a letter informing them of election that is supposed to take place on this floor on 4th.
Muko sawa?
Jambo la pili, tena tuliandika barua ya pili kuwaomba security police officers in uniform. Sababu kama commission tulisema hakuna mwananchi hapa anaenda kubeba rungu kukuwa security.
Hatutaki.
Security is only for one body, the police.
Thank you.
Redo.
Number three. Namba tatu. Namba tatu. Kuna programs kama IEBC tumeleta mpya. Kitu ya kwanza, our candidates wote ambao wanasema wanataka kusimama viti, especially the president, the speaker, the youth representative, the woman representative and the coordinator. On Thursday, we are going to have a debate where we are going to invite all media stations, including Citizen, including NTV. So hiyo siku,
Order members.
Sasa hiyo siku, that day on Thursday, we shall be having chairs. Hello? Mnisikize tafadhali. That day we shall be having chairs here and all the aspirants that have registered for elections watakuwa hapa for debates. So this is my request to members. Kama uko na swali yeyote ambayo hiyo siku unataka candidates waulizwe, we are asking you to submit your questions to the IEBC. So that hiyo siku tunawauliza maswali, wanatuambia majibu according to bunge la wananchi. But there are conditions. There are conditions for the debate. Kama IEC, Independent Electoral Commission, the president position, siku ya debate, president amekubalika kutumia lugha mbili, English and Swahili. Ile lugha utapata ni rahisi kutumia hiyo siku. But the speaker will only use one language. That is English.
Apart from the speaker using English, hello? Then to the candidates.
Order.
To the candidates.
Nani? Tuna question huyu
Just a minute, let me just
Hapana, wacha huyu aendelee.
So the speaker candidates, because Bunge la Wananchi is supposed to work in hand in hand with the National Assembly. So the speaker candidates, you must be informed about the standing orders of the floor. You must be informed about how the floor is working. So the speaker must ensure they have that. Number two, number three, tomorrow, all candidates that would have submitted their papers, we are going to have a meeting between all candidates and the Electoral Commission so that they can tell us their demands. We can also tell them what we expect of them, because it is the candidates that always incite the people to bring chaos, insecurity, and tension.
Yes.
As I conclude, the deadline of submission of papers to the candidates is today midnight.
Yes. Yes.
Then finally, as I conclude on the issue of register, this is very important. On the issue of register, the IEBC register. Hii ndio vile tulikubaliana na kama IEBC. Kitu ya kwanza, tumechukua register tangu hii bunge ianze mpaka siku walifanya registration ya mwisho. Tusha print out that register. Members are already doing online voter verification pale WhatsApp. Na tena kesho asubuhi hiyo register inafika hapa kwa bunge. After ishafika hapa, wale wote ambao watakuwa wataangalia majina zao. Kama jina yako haiko na wewe ni mwanabunge, the second stage, we shall clean that register. Tutatoa wale wamekufa. Ya pili, after, hello? After, listen. After tushatoa wale wamekufa, kuna wale pia waliondoka Bunge la Wananchi Jacaranda, wao pia tunawaondoa.
Waende.
After tushafanya the cleaning of the register, kitu ya tatu tunafanya kitu inaitwa update of the register. Pale update, wale wote ambao ni members wa Bunge la Wananchi Jacaranda na hawako kwa register, tutawaingiza kwa register. So that ili kila mwanabunge, hello? So that all members of bunge to participate. Hello? Registration. We are only going to do updates. Otherwise, asanteni sana na Mungu awabariki.